Starbrand TV.
Ulipoteuliwa, Diamond alikuwa wa kwanza kuzungumza kuhusiana na uteuzi wako. Hii imekaje leo tunakuona kwenye uzinduzi wa video zake zote?
Ndio maana nimesema mimi ni binadamu. Nimemsamehe na maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Yeye atabaki kuwa Platnumz, mimi nitabaki kuwa Steve.
Msemaji wake.
Lakini mimi namsupport kwa kila jambo na ndio maana leo nimekuja hapa kwa sababu ya Diamond, siwezi kumchukia.
Okay.
Mimi ni binadamu.
Chibu azungumze hapa. Chibu alikuwa wa kwanza kuongea kuhusiana na Okay.
Nampa dakika moja.
Unampa dakika moja.
Hapa mimi bana, mimi ilivyo. Washaongea viongozi, wamekaa wenyewe wanajua viongozi. Wakae viongozi wajadili, wanachoona sawa basi sawa.
Okay, kwa wewe kwa sasa hivi umekubaliana na uongozi ambao umemteua?
Unajua wanapofika BASATA wanazungumza, viongozi wanazungumza. Tuchotaka kimoja kitu ambacho nitawasifu, wametengeneza awareness nzuri ya watu kujua kuna kitu kinachoitwa shirikisho.
Chibu, unahisi ni Sawa
Kidogo bwana, nimeweza kidogo. Kitu sasa unamziba hata kama kastopishwa kwa sasa bado msemaji wetu. Msimzibe msemaji wetu.
Msimzibe msemaji jamani, aonekane.
Usiwaze hela unayoitoa kwa maproducer ambao shoe cameraman na nini. Waza nini unaenda kukipata baada ya kutoa ile video. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo zuri.
Ulipoteuliwa, Diamond alikuwa wa kwanza kuzungumza kuhusiana na uteuzi wako. Hii imekaje leo tunakuona kwenye uzinduzi wa video zake zote?
Ndio maana nimesema mimi ni binadamu. Nimemsamehe na maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Yeye atabaki kuwa Platnumz, mimi nitabaki kuwa Steve.
Msemaji wake.
Lakini mimi namsupport kwa kila jambo na ndio maana leo nimekuja hapa kwa sababu ya Diamond, siwezi kumchukia.
Okay.
Mimi ni binadamu.
Chibu azungumze hapa. Chibu alikuwa wa kwanza kuongea kuhusiana na Okay.
Nampa dakika moja. Tufanye kinafiki lakini nyuma tuwe marafiki, sometimes kwenye show tunalikana, ndio hivyo. Asanteni sana.
Mapokeo pia imekuwa Yes, bana, huyo kama ambavyo umeweza kumsikia ni Diamond Platnumz ameweza kujibu maswali kadhaa ambayo yameulizwa kuhusiana na muziki wake, lakini pia ametoa neno kwa Steve Nyerere pale kama ambavyo umeweza kutazama na kusikia pia. Lakini pia niliweza kumuuliza kuhusiana na tuzo za hapa nyumbani Tanzania, yeye na timu yake nzima kutokuwepo. Umeweza kusikia jibu lake, ameweza kusema kuwa yeye aliomba asishiriki au asiwe nominated kwenye tuzo hizi ambazo zipo hapa nyumbani za Tanzania Music Award. Lengo kubwa ilikuwa ni kufocus kwenye zile tuzo ambazo za kimataifa, naweza nikasema. Nadhani umeweza kusikia clear kile ambacho Platnumz kuzungumza ama pia leo, na kama ambavyo unajua pia.